Mazingira ambayo tumesema kwamba haturidhiki na tume inayosimamia uchaguzi. Je, tangazo letu la leo linamaanisha kwamba tumekwisha ridhika sasa? Hapana. ACT Wazalendo tumetangaza mara kadhaa na narudia tena hapa kwamba sisi haturidhiki kabisa na tume ya uchaguzi. Kwanza, kitendo cha tume hiyo kujibatiza kwamba hivi sasa ni tume huru ya uchaguzi haturidhiki nacho, kwa sababu masuala ya msingi ambayo yangeweza kuifanya tume iwe huru mengi hayajazingatiwa. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba kimsingi kilichobadilika ni jina kutoka NEC, tume ya uchaguzi, kwenda INEC, tume huru ya uchaguzi, lakini masuala mengi ya msingi bado hayajabadilika. Kwa hiyo ACT Wazalendo tumesema na tunaendelea kusema kwamba tutapaza sauti yetu, tutashirikiana na wadau wengine wa demokrasia kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Na ndiyo maana hata baada ya kukamilika kwa uchaguzi wa serikali za mitaa, ACT Wazalendo kupitia kiongozi wa chama ndugu Doros Semu tulisema kwamba mosi, hatuutambui kabisa uchaguzi wa serikali za mitaa, na pili tulisema kwamba tunaanza safari ya mchakato wa kuwashirikisha wadau wengine wa demokrasia ikiwemo vyama vingine makini vya upinzani katika kuhakikisha kwamba kwanza uchaguzi wa serikali za mitaa wito wetu urudiwe, lakini la pili uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa unasimamiwa na chombo ambacho kitaufanya uchaguzi huo kuwa huru, wa haki na wa kuaminika. Lakini hiyo haimaanishi kwamba michakato ya ndani ya kujiandaa na uchaguzi inapaswa kusimama. Wakati tunaendelea kupambana kupigania tume huru ya uchaguzi, lakini michakato ya kukiandaa chama kwa ajili ya uchaguzi inaendelea. Kama uandai wagombea, hata kama utapata tume huru ya uchaguzi, uchaguzi ukikukuta una wagombea, hilo nalo ni pigo. Kwa hiyo sisi kauli mbiu yetu ACT Wazalendo, tutapambana huku tukijiandaa na tutajiandaa huku tukiwa tunapambana. Hili nilolitangaza leo ni ushahidi wa wazi kwamba ACT ni chama kinachojiandaa, akipambani peke yake kutaka mageuzi bila kukiandaa chama. Kwa hiyo hiyo ndiyo mantiki ya tamko letu. Jingine, Bwana Fadhili wa jambo yanayoendelea Chadema, na kama tutawapokea na kama tutawapa nafasi ya kugombea urais. Waandishi mmetuuliza sana hili na inaonekana mmekubaliana kwamba hili nyinyi hamliachi. Kila mnapotuuliza tukitoa majibu rasmi, tukiwaita tena mnatuuliza. Mkituita kwenye program mbalimbali za vituo vyenu, sijakwenda kwenye interview katika mwezi mmoja uliopita nisiulizwe jambo hili, lakini majibu yamekuwa yale yale, na kama majibu yale yatawa disappoint, nasikitika kusema kwamba na leo pia majibu yatakuwa yale yale. Majibu yenyewe ni yepi kwa wale ambao hawajapata nafasi? La kwanza, ACT Wazalendo ni chama makini cha siasa, kina mipango yake, kina taratibu zake, kina mikakati yake. Mipango na mikakati hiyo ndiyo iliyokifanya chama hiki kiwe chama kinachokuwa kwa kasi zaidi nchini Tanzania. Wachambuzi wote mnakiri, na hata kwa wale wanaofuatilia uchambuzi wa iko kinachoendelea ndani ya Chadema, mtakuwa mnadokoa hapa na pale, wao pia wakiwa wanakiri baadhi yao kwamba katika jambo moja ama jingine ACT Wazalendo ni mfano mzuri na ni chama ambacho kinakuwa kwa kasi na kinaonyesha mwelekeo mzuri huko tunakokwenda. Sasa chama hiki kilichopewa sifa zote hizo Kitakuwa ni chama cha ajabu sana kikaacha mikakati yake, kikaacha mipango yake, alafu kikawa chenyewe ndio cha kutoa kauli na misimamo juu ya mambo yanayoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo jibu langu muda wote limekuwa no comment. Chadema ni chama kamili cha siasa, kinafanya chaguzi zake za ndani, tunakiacha kiendelee na chaguzi zake. Na sisi tunawatakia kila laheri wenzetu wa Chadema wafanye uchaguzi wao salama, wamalize salama. Sasa vipi wakitokea watu wanataka kujiunga kuja ACT Wazalendo kutoka Chadema? Tutawapokea na tunawakaribisha sana kwa mikono miwili, kwa sababu business ya chama cha siasa ni wanachama. Unashinda uchaguzi, mtaji wako wa mwanzo ni wanachama. Kwa hiyo kitakuwa ni chama cha ajabu kikisema kwamba hatutopotea wanachama. Kwa hiyo narudia tena kwamba ACT Wazalendo tuko tayari kuwapokea wapiganaji wote ambao wamekata tamaa, wamechoshwa, wamefadhaishwa kwenye vyama vyao.